Jamani, kisa kwenye Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna bwana katika Bani Israeli alikuwa mfanyibiashara, akasafiri kwenye safari zake za biashara, akaenda mji mwingine. Usafiri ulikuwa ni wa bahari. Alipofika kule biashara zake zikaharibika, hakupata ile rasilimali yote ikafilisika. Ikabidi sasa atafute namna hata fea ya kurudi kule kwao, hana hata tikiti, nauli ya kurudi kwao. Akaenda kwa bwana mmoja tajiri, akamwambia, naomba unikopeshe dinari 1000 nirudi kwetu. Kwetu nina mali mimi, lakini mambo yameniharibikia, sina namna ya kurudi kwetu. Nikifika mimi nitakutumia dinari zako 1000. Ili akamwambia, kwani wewe hapa sio kwenu? Hapana, mimi ni mgeni. Sasa kama ni mgeni nitakuamini vipi? Wewe ni mgeni, utaondoka uende kwenu, usiporudisha pesa zangu nitakupata vipi? Kwa hivyo akamwambia, tafuta wakili, mtu ambaye atakuwakilisha wewe kwamba lau hutorudi mimi nitamdai yeye ile hela yangu. Yule bwana akamwambia, wakili wangu wakafa billahi wakila, mimi natosheka, wakili wangu ni nani? Allah. Akamwambia, nitafutie mashahidi basi washuhudie hii deni ninavyokupatia huu mkopo. Akamwambia, wakafa billahi shahida. Yule bwana haya maneno mawili yakamuingia, kwa sababu aliyoyasema ameyasema na moyo, yakarudi kwenye moyo. Sisi huchukua deni saa nyingine kwenye moyo wako asema, kwani pesa hizi sisi tumemtajirisha ndio shamtia skuli. Tumeelewana? Wakopa na huna nia ya kufanya nini? Ya kulipa. Lakini huyu amshuhudisha Allah ndiye wakili wake, ndiye shahidi yake. Yule likamuingia, kwa sababu latoka kwenye moyo likaingia kwenye nini? Min alqalbi ila alqalbi. Yule akamuhesabia lini? Akamwambia, nikiondoka leo Jumamosi, leo Jumamosi, na pesa yako, mashua, boti lolote litakalokuja na mzigo utapata amana yako, nakuletea, nitakuja. Ikakaa wiki, ikafika Jumamosi, yule bwana akasubiri, ila huyu jamaa ataniregeshea, jua la panda hili. Ikafika mpaka mchana, akaamua kushuka pwani mwenyewe, ufuoni, kwenye ufuko wa bahari, ili akiwa amekuja pale pale kabla hajabadilisha mawazo. Alishinda pale, hakuna boti, hakuna chochote, mpaka jua lile la zama. Asema ashanitengeneza, amenidanganya. Sasa nikurudi nyumbani nitafanya nini? Akaona kuna gogo pale limeanguka, akasema, mimi mwanaume sirudi nyumbani mikono mitupu, hii itafaa kuni nyumbani. Akaibeba. Kumbe yule bwana naye alikaa siku ile asubuhi, hadithi kwenye Sahih Bukhari, akakaa asubuhi atafuta chombo, hakuna kinachosafiri. Ikafika asema hii siku itapita. Mwisho akaandika barua, ndugu yangu, nimeshindwa kupata usafiri, lakini amana yako na kuletea, na mkabidhi yule nilomwambia, kafa billahi wakila, kafa billahi shahida. Akachukua gogo akalipasua, akafunga ile barua yake, akaitatia plastic, akaingiza ndani, piga misumari, akalitupa lile gogo bahari. Kweli huyu bwana akaliokota ni kuni, kupeleka nyumbani. Mkeo amwambia, mbona umechelewa? Si upumbavu wangu, ile jamaa hakuja bwana, kisha niibia dinari 1000.
Ambia, si wewe Muislamu sana. Wajua wanawake, mwanamke hana asilojua. Kuwa mvumilivu ndugu yangu. Atakuwa yeye hajui hata kukaa kwenye gari licha ya kupeleka. Lakini njoo umwambie, leo nimeumia bwana, nimefunga breki ghafla. Akwa kila siku nakwambia peleka gari vizuri. Ajue. Mjue mwenzako kumbe. Tumeelewana? Si wewe mcha Mungu? Si wewe Muislamu sana anayekutajia Allah Allah tayari. Ndizo hizo basi. Zimeenda hizo. Mke wangu yashapita haya, tumwachie Allah. Nenda ukapike, nakuletea na kuni. Yule bibi kupiga shoka lake akuta kuna bahasha. Mume wangu, hii umetoa wapi? Sasa baharini. Nimeona kurudi mkono mtupu, kaliona ile. Amwambia njoo angalie miujiza. Wakifungua dinari 1000 na barua yamwambia wakafa billahi wakila wakafa billahi shahida. Jamani, tuna Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fanya sababu, mtegemee nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Matatizo ni hapa, mioyo yetu hatujakubali tunalolisema, mioyo yetu imekosa yaqini. Unachokifanya wakifanya kinyume nyume kwa vitendo, lakini moyo uko kinyume na hivyo, ndio utapata tabu hizi. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lazima mu'min ajielewe, sisi hatufanani na wengine. Lana Rabb, sisi tuna Mola mlezi anayejisifu Rabbul Alamin. Vidudu, miti, wanyama, vyote viko kwenye amri yake, anavipeleka yusrifuha kaifa yasha. Kwa nini tufikie katika hali hii kiasi leo imefikia muumini akimwona muumini mwenzake uso ushakunjika. Swala ndiyo sababu itafungua yale mawasiliano yenu na yule aliye mbinguni, na maisha yenu hayako ardhini, maisha yenu yako mbinguni. Wa fis samai rizqukum wama tuadun. Kwa hivyo tengenezeni maisha yenu vizuri kwa kuitengeneza swala. Yote yapuze kwa ajili ya swala. Kwa nini? Jamani, lao mtu ataitwa na babake na asiitikie, mumekaa barazani, baba amefika, Salim, Salim ko pale, achana na mzee. Salim babako akuita, achana naye. Mtamuona nani yule Salim? Naam, atakuwa na thamani? Toto mkorofi. Sasa mzazi akikwita usipoitikia ni mkorofi. Unapoambiwa hayya ala sala, Allah yuakuita na usiitikie wewe uko. Mzazi ni heshima ya mzazi, ukiivunja ushaharibu maisha yako yamekuwa mabaya. Je, ukiharibu mwito wa Allah utakuwa uko kwenye hali gani? Allah akasema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe familia yako sana swala. Lakini ukifanya hivyo Allah asema nini? La nas'aluka rizqa. Ukiwa utakuwa una hamu ya ibada ya swala vizuri, wewe na familia yako, basi masala ya riziki yatafunguka, yatakuwa mepesi. Leo ukitaka kujua swala ina nguvu gani, iangalie swala ya alfajiri katika misikiti yetu. Itazame swala ya alfajiri katika misikiti yetu, ndio utajua, je, hii tabu ya riziki inayo sababu haina? Swala itapewa thamani kwa kuwa itaendana na kazi zako. Enda ofisini ni lazima basi ukitoka saa 6 mpaka saa 8 Utaswali manake ile itakupumbaza na njaa, lakini inapofika huko kwenye starehe zako usingizi, alfajiri misikiti inabaki yatima, au si kweli? Na sasa Mtume yuwafa haangalii maumivu ya mauti, maumivu ya kifo, anakuangalia wewe utakuja pata tabu ukiipuza swala. Miji yetu swala imekuwa ni kitu si cha muhimu, kinafanywa by chance, not by choice. Unayo time ya kuswali sawa, lakini wewe kuwa na hamu ya swala haipo katika maisha yetu. Huu ni katika wasia wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Chonde chonde na swala, hifadhini sana swala zenu, muzihifadhi sana swala zenu, kama kutwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha nyinyi mwaishi ardhini, lakini maisha yenu, riziki yenu iko wapi? Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Allah asema mbinguni ndio kwenye riziki yenu. Sasa mwaishi ardhini, riziki iko mbinguni. Itakuwaje hii riziki iwe rahisi kwenu? Tengenezeni mawasiliano yenu na aliye wapi? As-sala hiya silatu baina al-abdi wa rabbi, ndiyo communication ya mwanadamu na Mungu wake juu. Wewe hizi mbio unazokwenda haziwezi kukusaidia kama hatopenda Allah zilete mafanikio. Wewe wafanya ni sababu tu, lakini mwenye kufanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lazima utengeneze mahusiano yako na yule aliye juu ili akupe taufiki katika unayofanya. Allah akitaka magumu yanakuwa mepesi.